Lakini okay, sawa.
Niko poa.
Najua una mashabiki wengi sana Arusha, na leo kwa mara ya kwanza leo branch mpya inafunguliwa na Nacharo Ladies Point.
Ndio. Sana.
Tuambie kuhusiana na uwepo wako kwa siku ya leo, unajisikiaje? Kitu gani cha special ambacho pia umewaletea wateja wa Wanacharo kwa upande huu wa Arusha?
Yaani kwanza kabisa kuwepo tu kwanza hapa Arusha nimefurahi sana, na pia toka siku ya kwanza nakuwa balozi katika branch ya Nacharo kule Sinza, nilishawahi kumwambia nilikuwa naomba afungue Mikocheni, afungue na Arusha. Lakini pia bosi amenisikiliza, na licha yeye kunisikiliza na hao wateja wetu wa huku Arusha, ni tulikuwa tunapataga sana request nyingi sana za wateja kutoka huku Arusha. Kwa hiyo sasa bosi amenisurprise. Juzi amenipigia simu akaniambia tunazindua duka tena Arusha, tumefungua branch nyingine ya Nacharo. Kiukweli kabisa kwanza nilikuwa nimefurahi tena sana, kwa sababu Arusha huku ni sehemu ambayo nina mashabiki zangu wengi, lakini pia tuna wateja wengi, na Arusha huku Nacharo naye kutoka tu mimi Nacharo naye huku nyumbani kwao.
Sawa, wameipokeaje wa mashabiki zako leo hii?
Yeah. Kiukweli walivyopokea wameipokea vizuri sana, kwa sababu nilivyokuwa napita na gari ile ya PA, kwanza kabisa nimeona kitu ambacho cha kunishangaza. Ni sio mara kwanza kuzunguka huku na gari, ni mara pili, lakini ukweli ni kwamba yani watu wamenipokea, wanawake, naona clip utakuwa umeziona nimepost Instagram, wamekuwa na mimi, wamenipa hagi, tumecheka, tumefurahi, tumepiga story. Yaani wametupokea vizuri pia, yani mtu anakuja pia anauliza duka liko wapi, na wakija wananunua kweli. Natoka hotelini asubuhi nilipokuwa nakuja hapa nimekuta watu wameshajaa tayari, na nimepost hiyo clip ya leo asubuhi.
Okay, Masha, mimi na swali moja kwako. Umekuwa balozi since day one kitambo, si mwaka wa pili, nafikiri mwaka wa pili au wangapi?
Kwa Nacharo miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu, lakini tumeona ametambulisha mabalozi wengine pia ameshindwa kusurvive.
Yeah.
Lakini Masha ameendelea kuwepo kwa Nacharo. Tuambie labda wewe kitu gani ambacho kipo kati yako wewe na Nacharo na nini ambacho wewe umewini zaidi kuliko wenzio?
Mimi naweza nikasema wao hawajashindwa. Huenda labda bosi amemaliza nao mkataba akaona kwanza nisubiri niweke mabalozi wengine. Kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kusema asiongeze balozi, ila kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ni mapepe, watu wanajua. Umeona? Yaani mimi niko hivyo, mimi ni mapepe.
Mapepe. Okay.
Mimi natangaza lakini ni mapepe, nafanya kila kitu. Ushaona? Alafu tukija ubazi wa balozi mwenzangu kama Jackie. Jackie yeye ni mtu ambaye ni mstaarabu. Umeshaona? Ana haya mambo ya umapepe. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuweka wawili, naona tu ni sawa.
Okay.
Hizi za dada za kuvalia kifua.
Aya, bra zipo na nitawaonesha duka lote lilivyo la Nacharo, lakini pia tumewaletea zawadi, tuna vikombe vya Nacharo, tunaweza tukawapa zawadi wateja wetu wakinunua, lakini kama hawanunui hatuwezi kuwapa. Vile vile tuna viholder vya Nacharo Ladies Point. Kama mimi kiholder changu kiko wapi? Sorry. Na hiki hapa ni kama una gari au una funguo ya nyumbani, kinaitwa kiholder.
Nini kinaitwa? Kinaitwa kinini? Kinaitwa kinini?
Kioda, kioda unaweka zako funguo hapa, una
Key holder.
Masha, mimi na swali moja la kizushi la mwisho. Kwenye life lako kipi ambacho kinawavutia wanaume haswa?
Tena hilo swali nilikuwa nalisubiri kwa sababu pia na kuna idea nimeiongeza kwenye maziwa. Yaani wanaume wengi wananivutia, wanavutia kwangu, wanapenda maziwa yangu. Na sasa hivi nataka niwaambie, mkija kwangu kama wale ambao watu wanakuja kunitongoza, mtakutana na kitu cha ajabu kwa sababu mimi sina mimba, sina mtoto, lakini maziwa yanatoka. Yaani maziwa yanamwagika kabisa. Wanawake wote wao wakinyonyesha wananyonyesha watoto. Mimi nawaonyesha baba, ndugu yangu, wewe uone kama nimeweza. Wewe uogope.
Unaonyesha?
Maziwa yanatoka.
Wanayapenda?
Wanayapenda.
Kwa sababu gani wanakuambia?
Si nimeongeza nina vitu, yani niko mimi ndio maana nimekwambia mimi ni mwanamke ambaye niko tofauti na wanawake wengine Tanzania. Mimi ni mwanamke wa peke yangu.